Je, ulisikiliza JamboKenya?
Lakini kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba tunaharakisha. Tulihitaji muda zaidi kabla tuanze mambo haya, maanake hapa ndio kila wakati Sosiona anasema hatuja train walimu vya kutosha, kwamba kuna walimu hata hawaelewi wao wenyewe, wako ndani lakini hawaelewi.
Hawaelewi kinachoendelea.
So I don't know. Hapa ndio kuna tatizo, pengine sio kazi yenu nyinyi, lakini nafikiria kwamba kwa sababu nyinyi ndio mnabuni mtaala mwenyewe, pengine ukiangalia contents za mtaala wenyewe na kadhalika, tuko sawa?
Curriculum ya walimu ni sisi tunatengeneza KICD. Kwa hivyo tuko na curriculum ile walimu walifundishwa nayo na tunajua ni nini walifundishwa. Wakisoma walimu ni sisi tu, hiyo curriculum ni sisi tulitengeneza. Kwa hivyo tumeangalia hiyo curriculum na tunajua ni nini walifundishwa. Na tukiangalia approaches, ukiwa kwa college unafundishwa zote, teacher centered, learner centered. So hii ni learner centered from teacher centered, si ati wakufundishwa. Kwa hivyo ile training tunafanya ni kuwakumbusha mlifanyiwa hiyo in college, so tuna shift from this side to this side, si ati wajui kabisa, ni vile tu tunaambia their paradigm shifts.
Okay.
Yeah. Vile lakini the start hiyo approaches kama ni group work, kama ni activity based, si ati wakufundishwa, wanajua. So hiyo orientation ni kuambia sasa hii 844 ilikuwa teacher centered sana. Sasa tunataka kubadilisha ikuwe learner centered.
Centered.
Na sasa tutatumia learner centered approaches. Tunawakumbusha vile walifutia ati they are zero. So hiyo curriculum tunajua. Tukitengeneza hii curriculum si ati KICD wanatengeneza peke yake. KICD inakuanga na subject panels. Na kila subject panel iko na watu 20. And over 10 of those ni classroom teachers. Kwa hivyo hata hii curriculum ilitengenezwa na walimu na wanasema kweli this can be done. Hii inaweza fanywa kwa class. Kwa hivyo ni hawa tunaandika nao. Okay. Kuna kuanga na university lecturers, teacher training college lecturers, quality assurance, watu wa quality assurance wa ministry, watu wa KNEC wanasema hiyo tukifundisha tuta assess aje. So wanakuwa part of the subject panel. So hiyo panel ndio inaketi chini kutengeneza hii curriculum.
Kwa hivyo sio tu kwamba lazima Ateya akuje, bora mmeita mwandishi wa habari mmoja, mnajua kwamba amehusishwa. Yaani tuseme kwamba kuna wawakilishi katika vitengo mbalimbali. Kuna mmoja anasema kwamba jambo madam, the CBC is good the way you are saying, but the structures are not in place. That is materials, resource personnel, structures. Anauliza tutakuwa on time kuhakikisha kwamba by the time hawa watoto wanaenda kufika grade 8 na kadhalika, haya mambo yote yatakuwa yametimia.
Itakuwa, that is why tunafanya phasing in, phasing out. Okay? Phasing in ni kusema tunajua from PP1, PP2, grade 1, 2 and 3 kila mwalimu alikuwa akitaka iko, the classroom ziko, the everything is there. Si ati unatajika like science labs na vitu kama hivyo. So phasing ni sasa next year, saa hii tuna prepare grade 4. Ndio unaona hata training ya teachers ya April ili target walimu wa grade 4. Na tutafanya hiyo, na si ile training tunasema ile like they are going to college. Ni hii tu kushift, paradigm shift tunafundisha. Tunasema tuna introduce home science for example. Si home science itaanza grade 4. Ukiangalia curriculum ya walimu walifanya home science in colleges.
Okay.
Lakini because it was integrated, hiyo approach ikapotea. So hiyo training sasa ita focus on that. Ndio wakifika grade 4 wako tayari kufundisha hivyo.
So wewe you believe we are just on the right track.
We are on track.
Mmoja anauliza leo utakutana na walimu. Huyu ni Dr. Mwimali. Hamjambo. Naomba mgeni wetu, can she refer to a research paper and report that informed them with the decision to change from 844 to the new system? Kuna wale anauliza kwamba what was so wrong, mbona tutupe 844 nzima tukaleta.
Si wrong. Yeah.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba tunge improve tu.
Acha tuseme 844 was good.
Yes.
Si ati mbaya. 844 was relevant in 1985. It was relevant. No, up to even 2002 tulifanya an assessment. Tukaona it is good.
Yes.
It was still good. Si mbaya. Lakini you look at global trends. Global trends ukiangalia for example primary education, Primary education, what is the function ya primary education? Primary was just foundational skills. Yeah, you know, foundational literacy, kusoma, kuandika, numeracy, hesabu, social skills, environmental skills. Hiyo, that is the focus. Lakini ukiangalia global trends, all education system wana reduce primary education kwa sababu watoto sasa ni more exposed. They are more, wako na maradio, wanaongea, wako na telephones, they are more informed. So you don't need 8 years ya kufundisha foundational skills. So ukiangalia the world over, primary ina reduce. Lakini secondary, where it is now discovering who I am, what can I do, what is my potential. So una expose watoto to a lot of, ndio unasema mtoto atafundishwa music, atafundishwa football at the same time. Aseme, "For sure, I love music, but I'm a footballer." Umeona? So it is, tunaita broad based curriculum. Unafundisha a lot, una expose to a lot. Ndio wajue what do I like? Ni nini napenda? Ability yangu iko wapi? Ndio sasa aende into specialization. So there is research done, there's global trends, and people have done this.